Ni wakati mwingine wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na Ayo TV, tukikuchambulia na kukuhabarisha habari ambazo zimeandikwa na magazeti ya Tanzania leo Juni 15, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika Jenerali ataka JK ashtakiwe, asema ni kutokana na kutumia mabilioni kwa katiba ambayo haikupatikana. Ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Maalim Seif aelezea machungu yake Marekani, Lowassa mtupia IGP Mangu maswali 6, ripoti ya Lugumi yarudi tena kwa kamati ndogo. Na katika ukurasa wa 8 wa gazeti nasema wasomi wasema Profesa Lipumba anashusha heshima yake. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, ripoti ya Lugumi yarudishwa kamati ndogo, ripoti ya kampuni ya Lugumi kudaiwa kushindwa kutekeleza mradi wa utambuzi wa vidole kwenye vituo vya polisi imerudishwa kwenye kamati ndogo iliyoundwa kuchunguza sakata hilo baada ya kubaini mapungufu. Akizungumza katika viwanja vya Bunge, makamu mwenyekiti wa kamati za hesabu za serikali PAC Aeshi Hilal alisema baada ya kukamilisha ripoti hiyo itapelekwa katika kamati yake ili iweze kujadiliwa. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini katika ukurasa wa 5 kuna habari inayosema Maalim Seif aelezea machungu yake Marekani. Katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema vitendo vya unyanyasaji wapinzani vinavyoendelea nchini ni maradhi yanayokikumba chama tawala. Maalim Seif alisema hayo alipokuwa akihutubia mkutano ulioandaliwa na kituo cha elimu cha kimkakati cha kimataifa cha Marekani CSIS juzi uliofanyika Washington DC nchini Marekani. Akizungumza kukandamizwa kwa wapinzani nchini, Maalim Seif alitoa mfano wa yeye kuhojiwa na polisi 11 kwa saa 3 na kijana aliyehukumiwa kifungo cha miaka 3 au kulipa faini ya shilingi milioni 7 kwa kumkosoa Rais John Magufuli kwenye ukurasa wa Facebook. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi, wasomi wasema Lipumba anajishushia heshima. Siku moja baada ya viongozi wa juu wa CUF kupinga hatua aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kutengua uamuzi wake wa kung'atuka kwenye wadhifa huo na kuomba kurejea, wachambuzi wa masuala ya siasa nchini wamemshauri aachane na mpango huo kwa maelezo kuwa anajishushia heshima yake. Wakizungumza na gazeti hili kwa nyakati tofauti jana, wachambuzi hao walisema profesa huyo wa uchumi alitakiwa kusoma alama za nyakati kwa kuendelea kuwa mwanachama wa kawaida. Ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini Habari Leo nalo limeandika kufungwa rasmi kesho, wateja wengi wasaka simu halisi, kampuni 4 za simu za jitosa zatoa ofa za simu nchini, TCRA yasema hakuna muda wa nyongeza kwa simu feki. Habari nyingine inasema wabunge waliosusa wazidi kubanwa, Mrema ataka kurudi bungeni, askofu awajia juu. Lakini pia tukiangalia habari nyingine katika kurasa za ndani inasema damu Muhimbili, hospitali ya Muhimbili inakabiliwa na tatizo kubwa la damu. Habari nyingine inasema Makonda benki, RC wa DA ametaka benki kutaja watumishi hewa wanaolipwa na benki hizo. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili, habari inasema simu feki kizaazaa. Wakati kesho mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ikitarajiwa kutimiza azma yake ya kuzima simu feki za mkononi, upo mtikisiko na kizaazaa miongoni mwa watumiaji wa vifaa hivyo vya mawasiliano wakisaka mbadala na wengine wakisubiri kuona kama yatatimia. Ingawa uzimaji wa simu bandia na kuanza kutumika kwa teknolojia mpya za simu za mkononi, ingawa uzimaji wa simu bandia na kuanza kutumika kwa teknolojia mpya za simu za mkononi kwa mfumo wa rajisi unaotarajiwa kuwa mwarobaini wa wizi wa simu feki za mkononi na kiama kwa watukanaji, watumiaji picha chafu, baadhi ya wanajamii wanaipokea hatua hiyo kwa mtazamo hasi, wakiangalia hasara watakayoipata baada ya simu zao kufungiwa. Ni Habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wabunge waliosusa wazidi kubanwa. Wabunge wa kambi ya upinzani waliosusa vikao vya bunge vinavyoendeshwa na naibu spika Tulia Ackson wameendelea kubanwa, wakiambiwa kuendelea kufanya hivyo ni kutofahamu wajibu wao wa uwakilishi kwa wananchi. Watu wa kada mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, wa vyama vya siasa na baadhi ya wabunge wa CCM wamewataka hao wenzao waliosusa kutengua msimamo wao warudi bungeni kuleta afya katika mijadala. Ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Habari Leo. Na tukiangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake mbele limeandika Lowassa andika waraka kwa IGP, apinga hoja za polisi kuzuia mikutano ya hadhara, azitaka mamlaka za dola kuheshimu haki za raia. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema sakata la meya Mwanza laibua tafrani CCM, wasomi wasema Lipumba kajimaliza, wapo wanaompongeza kuponda uamuzi wake. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inasema sakata la meya Mwanza laibua tafrani CCM, madai ya meya wa jiji la Mwanza James Bwire wa CCM kupuliziwa hewa chafu inayohisiwa kuwa ya sumu ofisini kwake imechukua sura mpya baada ya wafuasi wa chama hicho kata ya Mahina kuvamia ofisi za CCM wilaya ya Nyamagana. Wafuasi hao walikuwa wakishinikiza serikali kuwasaka wahusika wa tukio hilo na kuwachukulia hatua stahiki. Wakizungumza na Majira kwa nyakati tofauti kuhusu tukio hilo, wafuasi hao walidai kusikitishwa na kitendo cha Bwire ambaye ni diwani wa kata yao kupuliziwa harufu hiyo inayohisiwa ni sumu. Habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti inasema Lowassa andika waraka kwa IGP. Aliyekuwa mgombea urais wa Chadema akiungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa, Edward Lowassa amemwandikia waraka mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu akimtaka atafakari upya agizo lake la kupiga marufuku mikutano ya hadhara na maandamano ya vyama vya siasa. Kwa mujibu wa waraka huo, Lowassa ambaye pia ni waziri mkuu wa zamani katika serikali ya awamu ya 4 alisema amelazimika kufikisha ujumbe huo kwa IGP Mangu kutokana na mambo mazito yanayoweza kuathiri mustakabali mwema wa kitaifa. Ni moja ya habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Majira. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake mbele limeandika Lowassa amlima barua IGP Mangu. Habari nyingine inasema Seif asema Lipumba asahau kabisa uwenyekiti wa Kafu. Mgomo wa madereva UDART bado aendelea. Na tukiangalia habari hii inasema madereva zaidi ya 50 wa mradi wa mabasi yaendao haraka UDART wanadai kugoma wakidai nyongeza ya mishahara. Madereva hao jana walikusanyika makao makuu ya mradi huo Jangwani, Dar es Salaam, wakishinikiza uongozi kuwatimizia madai yao ya kuwaongeza mishahara kutoka shilingi 400,000 hadi shilingi 800,000 kwa mwezi na pia kuwapa leseni halisi za udereva waliosomea. Na tukiangalia habari nyingine katika kurasa za ndani wa gazeti la Jambo Leo, katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili habari inasema Seif asema Lipumba asahau wenyekiti. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amemtaka Profesa Ibrahim Lipumba atafute wenyekiti wa chama kingine cha siasa. Amesema mwenyekiti huyo wa zamani wa chama hicho hana tena nafasi ya uongozi ndani ya CUF, labda aendelee kubaki kuwa mwanachama wa kawaida. Na tukiangalia gazeti la Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika ulimwengu wataka JK ashtakiwe ni kutokana na matumizi ya shilingi bilioni 116 ambazo hazikuzaa matunda. Ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Lowassa amshukie IGP kwa kuzuia maandamano ya vyama, Mkapa ajuta ubinafsishaji viwanda. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Wamarekani wamsikiliza Maalim Seif sakata la Zanzibar. Ni habari ambazo unaweza kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu katika ukurasa wake mbele limeandika ulimwengu wataka Kikwete ashtakiwe, asema ni kwa kuisababishia hasara serikali pamoja na mawaziri wake. Kinana awataka watawala kuwanyenyekea, kuwasikiliza wanaowaongoza. Ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Lowassa amlima barua IGP Mangu. Na tukimalizia na gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wa mbele limeandika Mkapa asema Fanyeni kazi, acheni kuilaumu serikali. Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa amewataka Tanzania kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano kwa kufanya kazi kwa bidii na kupunguza lawama. Amesema kwa kufanya hivyo Tanzania watakuwa wakionyesha kwa vitendo uzalendo ulioachwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Mkapa alisema hayo jana katika mkutano wa 8 wa kigoda cha Mwalimu Nyerere uliofanyika kwenye ukumbi wa Nkrumah wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Habari nyingine katika ukurasa mbele inasema Mrema azodoa pinzani, awataka wamwache Rais Magufuli afanye kazi, aitaka serikali kuamulika viongozi wa dini. Habari nyingine inasema Profesa Lipumba pingwa kila kona. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Zanzibar imefaidika na ushirikiano wa China, asema Dr. Shein. Ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, gazeti la Dimba limeandika Yanga yajifua usiku wa manane Uturuki. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Yanga njia nyeupe kafu, wapinzani wao mguu nje kombe la shirikisho. Habari nyingine inasema Mo aitosa Simba Sport Club, anunua timu ligi kuu, Musona asaini miaka 2 Jangwani. Ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo nipo na gazeti la Risasi, Mikasa pamoja na jarida la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama unavyoliona katika ukurasa wake wa mbele kuna habari nyingi tu ambazo zimeandikwa hapa na ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Mikasa nalo vile vile lina habari nyingi katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wake wa nyuma. Na tukimalizia na jarida la Sani katika ukurasa wake wa mbele, kuna habari inayosema chumvi imekolea sukari tena ya nini? Ni habari hiyo ambayo ipo katika jarida la Sani. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na Ayo TV. Usisahau kutembelea YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.